Imeanza mikakati ya kuhakikisha kuwa umeme umeweza kustawishwa na kudhibitiwa katika kaunti ya Wajir kwenye mradi wa mabilioni utakaoongeza nguvu za umeme kaunti hiyo. Mradi huo utagharimu bilioni 7 na kuhakikisha kila eneo la kaunti hiyo limesambazwa stima. Kwenye mradi chini ya kampuni ya usambazaji umeme mashinani REREC, baadhi ya nyumba 527 zitaunganishwa na umeme ikiwemo shule, misikiti na maeneo mengine ya umma. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amesema watazidi kushirikiana na serikali kuhakikisha wakazi wananufaika.
This electrification program, last mile connectivity program for a number of suburbs, villages in the 4-mile radius of Wajir town. Honorable Minister, on your watch, our electricity problem has greatly, greatly reduced, and we appreciate that. There's a time when there were demonstrations in this town, when the locals were threatening, actually attempting to burn down the KPLC station because of blackouts. We are now past that.
Hii kaunti ya Wajir kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu imebaki kwa giza, kweli au sio kweli? Sasa hiyo ndio mtindo Mheshimiwa Rais na serikali yake wameamua kubadilisha once and for all. Na kuthibitisha hayo, hii mwaka wa fedha, kuanzia mwaka jana wa fedha, ile pesa ambayo imewekwa katika hii kaunti kupitia bajeti kwa mambo ya stima is about 7.7 billion shillings. Na hiyo ni pesa ambayo haijawahi onekana katika hii kaunti tangu tupate uhuru. Hiyo pesa itatusaidia kufanya last mile connectivity programs, itatuwezesha kuimplement projects za COSAP, na vile vile hiyo pesa itatuwezesha kukamilisha ile mradi inaitwa hybrid.
Naibu Rais